Hello, what's up? Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Karibuni sana kwenye channel yangu. Yes, my name is Flosh. I'm from Dar es Salaam, Tanzania. Leo ninaletea pishi la cutlets za nyama. Yes, angalia upishi huu ni wa tofauti kabisa na vile ulivyozoea. Hakikisha unaangalia mpaka mwisho ili ujifunze kitu kipya. Yes, hapa ninamenya viazi. Viazi vyetu vilikuwa ni vizuri kwa kweli. Vizuri, yani vilikuwa ni vizuri na pia vilikuwa vina ladha. So hapa tunamenya viazi vyetu. Hichi kikwaruzio cha kumenyea viazi ni kizuri sana, yani kinarahisisha maisha. Yani ni chap chap umemaliza. Umeona eh? Yes, hapa nimeshamaliza, ndo namalizia cha mwisho. Yani ni chap chap, kinamenya vizuri na hakimalizi maganda. Yes, ukiangalia maganda yetu hapo ni mepesi, malaini tofauti na unavoweza kumenya na nini na kisu. Yes, maganda yetu malaini kama unavyoona. Kwa hapa tushamaliza, tutaosha viazi vyetu. Yes, mpaka tuone vimeng'aa. Kwa hiyo tutamishia kwenye sufuria na kuanza kukatakata. Kukata utakata tu anyhow, yani vyovyote unavyoona tu we kata. Haina matabaka wala sio nini, wewe unakata tu vyovyote ambavyo unaona ni sawa. So tutakatakata viazi vyetu, tutakatakata mpaka tumalize. Baada ya kumaliza tutaviosha tena. Tutaviosha tena. Tutaweka pilipili manga na chumvi. Hapo tumevibandika, tunaendelea kukatakata kuandaa viungo vyetu. Hii ni giligilani jamani, wengine wanaita dania. Yes, kwa hiyo utachukua dania yako, baada ya kuiosha katakata, baada ya kuiosha katakata vizuri, basi utakatakata kama navyokata mimi hapo, unaona eh. Hapo tunaandaa vitu vya kuweka kwenye nini? Tunaandaa vitu vya kuweka kwenye viazi vyetu na pia kwenye nyama yetu ya kusaga ambao tutaibandika, sawa eh? Ehe, tumeanza na viazi. Cheki hapo unavyokatakata mtoto wa kike, kama unavyoona sikati, sina speed we, kawaida tu. Nimetulia zangu jikoni. Kila siku nawaambia ukipika hakikisha unatulia, okay? Kwa hiyo tumemaliza hapa sasa tunaandaa nini? Tunaandaa kitunguu maji. Ehe. Utakata kama unaona ninavyokata mimi. Yes, usikate mpaka mwisho kikaachia, usifike mwisho. Ehe, hapo na kilal then unakatakata. Ukiwa na ile chopa ni vizuri, kile kisu kile cha kuchopu. Ni vizuri kumaliza na vichopu vinakuwa vidogo vidogo vya size. Hauna basi fanya kama navyofanya mimi, sawa. Ehe, kata kata vidogo vidogo mwenzangu. Ukimaliza shuga yangu, basi tunaendelea na kuandaa na vitu vingine. Yes, kata kata vyote ambavyo unaona vinastahili kuingia kwenye viazi vyako. Cheki dada navyokata ni vidogo. Utasema vimechopiwa dada, kumbe ninakata tu na mkono. Ehe. Hii process ukiona ni ngumu sana jamani, nunua chopa. Zipo chopa za umeme, zipo chopa ambazo za kutumia tu manual mkono. So hapa tunaendelea sasa kuponda nini viazi vyetu baada ya kuandaa mboga mboga zetu tutakazoziweka. Hakikisha shoga yangu unaponda dada, unaponda. Kipo maalum kwa ajili ya kupondea, lakini kama hauna basi usijali, fanya kama navyofanya mimi. Wewe chukua mtwangio wa kinu, ehe, uponde dada. Ponda dada mpaka uponde, mpaka uponde tena. Yaani hakikisha unaponda mabonye bonye yanatoka. Yasipotoka utalia shoga yangu. Songa kama ugali, yani songa. Ukisha ponda ponda we songa. Ugali si unajua kusonga shoga yangu, songa mpaka uone imelainika, vimekaa vizuri. Kama unavyoona hiyo ni siagi, nimeweka kijiko kimoja kidogo tu, wala usiweke nyingi, sawa eh? Siagi hiyo nimeweka, naweka na vitunguu maji ambavyo tumetoka kuviandaa. Yes, tumetoka kuvikatakata. Weka unavyoona vinatosha. Tunaweka na giligilani kama unavyoona jamani. Giligilani so fresh. Tunaendelea kuweka na viungo vingine. Hapo tunaweka na beef masala, tunaweka na paprika. Kidogo kidogo, usizidishe viungo shoga yangu, kidogo tu saizi wastani. Hapo naweka kitunguu swaumu na tangawizi mbichi shoga yangu. Unaweza ukaweka limao, mimi nilisahau kuweka limao, ehe, limao ndimu unaweka basi inaongeza utamu, eh. Kitu kinakuwa kimetaradadi. Mimi kwa kweli nilikuwa na limao lakini nilisahau kuweka. Kwa hiyo ukishaweka pia hakikisha unachanganya vizuri. Okay, hii ni nyama yetu nusu tumeibandika ya kusaga shoga yangu kama unavyoiona. Tumebandika ikiwa tayari tutaendelea.
Tutaendelea. Ibandike, funika mpaka iive. Hapo tunaandaa chutney bana. Tumeweka nazi, tumeweka kitunguu saumu, tangawizi mbichi, giligilani, pilipili za kuwasha. Kama unavyoona hapo tunasaga. Nilichukua video lakini nikagundua niligeuza kamera, that's why unaona nimeikata. Hapa nyama yetu imeshaiva, kama unavyoona nyama imeiva iko vizuri. Tumeweka kitunguu saumu na tangawizi mbichi, tumeweka paprika dada. Kuna hii miti masala niletewa na mume wangu. Nimesema ngoja niijaribu nione kama inafaa. Sijawahi kuitumia but ni nzuri. Yes, ni nzuri. Inawashawasha kidogo lakini sio mbaya. Ina ladha nzuri. Okay, tumeweka na hiyo pia. Kama unavyoona jamani, utakoroga uhakikishe iko vizuri. Una ndimu shogangu, weka ndimu ya maji, ndimu ya unga, ongeza pia kwenye nyama yako. Kama hauna basi usiweke. Mimi kwa kweli sikuweka hata ndimu, nilisahau, lakini huwa napenda kuweka ndimu. Yes, napenda kuweka ndimu. Haya, hapo tunaweka pia na vitunguu vyetu ambavyo tuliviandaa. Shogangu, usiweke vitunguu vingi, kama sio ya biashara basi usiweke vitunguu vingi sana. Hata karoti eka kadogo tu. Hapa dada alinikwaruzia karoti moja, lakini sikuiweka yote. Yes, nikaweka tu kidogo. Na hii nyama yetu nusu. Changanya dada, koroga mpaka ukoroge tena vikorogeke. Tunaweka na hoho kama unavyoona. Mboga mboga zote, yani it's optional. Ukiamua usiweke mbwembwe zote basi sawa, lakini mimi napenda kuweka viungo vyote vikaingia. Tunaongeza na pilipili manga shoga yangu, tunaongeza na pilipili manga, tunaendelea kukoroga. Tunataka iwe na kaladha fulani amazing, iwashe kwa mbali, sio sana. Kumbuka watoto watakula hii, kwa hiyo yani usiweke pilipili manga nyingi. Jamani, kama unavyoona nyama yetu iko tayari ya kusaga, tayari kwa kuanza maandalizi ya kutengeneza cutlets shoga yangu. Sasa hapa kuwa makini ninachokifanya. Okay, hakikisha umenawa mikono yako vizuri, unachota viazi vyako dada ulivyovitenge ulivyoviponda, fanya kama ninavyofanya mimi. Ehe. Shikanisha dada donge, lishikanishe kwanza, ukishalishikanisha anza kulimenya. Umeona ninavyomenya shogangu? Liminye liwe chapati dada. Minya mpaka liwe chapati, likiwa chapati shogangu, sasa tunaweka nyama katikati. Kuna wengine wanapenda kuchanganyia nyama but mimi sipendi. Napenda nikutane na nyama katikati. Yaani naona ladha inakuwa nzuri kuliko kuchanganya. Yaani hebu jaribu kama hivyo utakuja kuniambia shoga yangu. Ni nzuri, ni tamu. Yaani una enjoy, umeona ninavyomenya, umeona ninavyomenya shoga yangu, wala hata sio ngumu. Jaribu, jaribu hata kidogo. Nunua hata kinyama robo shoga yangu, nunua viazi vyako hata vya buku 2, buku 1.5 inatosha, buku jero inatosha. Unafanyaje? Unaandaa tu kidogo. Usiogope kujaribu. Kama hujawahi kupika cutlets basi pika. Usiogope. Mwanamke Mapishi. Jamani, na group langu Facebook la Mwanamke Mapishi la siku nyingi. Na hisi nilishalitelekeza jamani. Nilifungua siku nyingi sana. Ningekuwa serious yani ingekuwa mbali but niachana nalo. Okay, tunaendelea kama unavyoona viungo vyetu tulivyoweka vipo vinaonekana. Ehe, nahisi haka nimeweka kadonyo jamani, hakata bana, lakini usijali. Ikitokea ukaweka kadonyo kama mimi vile nimeweka, unaongeza tu. Haina hata shida. Unachukua unaweka likiraka dada. Kama navyoweka mimi, weka likiraka, minya. Iambie we nyama tulia hapo bana, we tulia. Umeona hapo bado ina nani, unaongeza tena kiraka. Unaongeza kiraka dada. Unaongeza kiraka, unaminya, unaambia tulia dada mzuri, ukae na kutengeneze vizuri, watu wale wa enjoy. Jamani, hamna kitafunio kitamu kama cutlets. Cutlets ni tamu shoga yangu. Yaani cutlets ni tamu mpaka ni tamu tena. So utachukua muda wako kuandaa cutlets ambazo unazotaka, then tutaenda process ya pili. Okay? Okay. So nimeandaa cutlets zipo nane, lakini nitakuja kuongeza moja, naona nijazie hapo ziwe angalau tisa. Hizo hapo shoga yangu. Ukiamua kuweka muundo wa mduara ni wewe, ukiamua kuweka sijui kiboksi ni wewe. Mimi leo nimeamua kuweka muundo huu, nimeweka mayai matatu, nimeweka na chumvi, nimeponda. Hapa bwana, kamera ilizingua, simu ilizingua, storage ikawa hamna, ikagoma kurekodi, lakini usijali, utaona tulivyoanza. Sawa shoga yangu, tunapambana na storage. Storage is not storage, yani it's It's confusing. Unaona, unachukua, unaingiza kwenye mayai, then unadumbukiza. Hakikisha mafuta yako yana moto, shoga yangu, sawa? Na ukiweka utulie, usigeuze hapo kwa hapo. Kumbuka hivi ni viazi tumeshikanisha na nyama. Usije ukaweka ukaanza kugeuza vikaharibika ukasema, oh, sijui nifanya jaka. Haya, hapa ziko tayari. Tumeshakula we. Tukasema ngoja eh. Tufanyaje? Tumeshaonja, ukasema ngoja niwaonyeshe ndani. Unaona ndani jinsi ilivyo eh? Ndani ina nyama, shoga yangu. Tafadhali subscribe, comment and share. I love you. Bye.